This is home for you.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Baada ya kusema maneno hayo,
After saying these words,
tunakwenda kulisikia neno la Mungu.
we are going to hear the word of God.
Lisikie hili neno hata kuhubiri muda mrefu,
I want you to hear this word. She's not going to spend too much time, but I want you to hear the word of God in the name of Jesus.
lakini lisikie neno la Mungu leo kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba kwa heshima wale wanaoweza, kama hujashika mtoto naomba usimame. Kama umeshika mtoto, bakia umekaa.
I ask for all of you who can stand up, please stand up as we welcome the woman of God.
Piga Mungu makofi katika jina la Yesu.
Hallelujah. Praise Him. Praise Him. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Baba yetu na Mungu wetu, wewe uketie mahali pa juu palipoinuka, tunalibariki jina lako na kulitukuza.
Asante.
Asante kwa neema uliotupa tena ya kuja mbele zako. Asante kwa pendo lako lisiloweza kuchunguzwa. Upendo wako ni wa ajabu, wema wako ni wa ajabu, huruma zako zinapita kila kitu. Wewe uliyetuumba, unajua kuingia kwetu na kutoka kwetu, unajua kuchoka kwetu, unajua vilio vyetu mbalimbali, nasi tunanyenyekea mbele zako kwa jina la Yesu, maana wewe ni muumba wetu, maana wewe ni Baba, wewe ni zaidi ya wababa wa dunia hii, wewe ni Mungu mkuu, wewe uliyetuleta katika nchi hii, wewe uliyetusaidia, wewe uliyetupigania katika vita mbalimbali, wewe uliyetuponya magonjwa mbalimbali, wewe uliyezuia nguvu za giza, wewe uliyezuia wafumu na wachawi kabanda la maasia. Haleluya, haleluya, haleluya! Pokea sifa na utukufu Bwana, wewe uliyetamalaki. Haleluya, wewe unayedumu hata milele. Jina lako ni Alpha and Omega, maana yake ni mwanzo na mwisho. Haleluya, pokea sifa asubuhi ya leo na mchana wa leo katika jina la Yesu. Tunatisha kila kisicho chako wakati huu na saa hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tunatisha kila wazo, tunatisha kila roho isiyotokana na wewe, tunatisha kila kinachojiinua kinyume na elimu yako katika jina la Yesu Kristo lipitalo majina yote. Haleluya! Karibu Mwokozi, ongezeka katika chumba hiki, moto wako uongezeke. Haleluya! Haya ya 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 ya, revive us again in the name of Jesus. Oh, mashata la mandele baha. Yekanda la basete la bahaya. Yela la manda la basute la manda la bakusuma yande. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Na watakatifu waseme amen. Haleluya. Haleluya. Mpigieni Bwana makofi.
Clap your hands for Jesus.
Haleluya, mpigieni Bwana makofi.
Clap your hands for Jesus.
Is that for Jesus?
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Pigia Yesu makofi. Haya, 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 haya. Anastahili kuabudiwa.
Hallelujah. He's worthy.
Anastahili kupewa sifa.
He's worthy to be praised.
Anastahili kuheshimiwa.
He's worthy to be worshipped.
Anastahili kuinamiwa.
He's worthy.
Haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Praise Him.
Mungu awabariki, mnaweza kukaa uweponi mwa Bwana.
God bless you. May be seated in the presence of God.
Kila siku inayoitwa leo,
Every day
unapokuja uweponi mwa Bwana,
when you come into the presence of the Lord,
ujue Mungu ana mema kwa ajili yako.
you should know that God has good things for you.
Kila siku unapoamka kukitanda,
Every day that you wake up from your bed,
ukaweka miguu chini.
as soon as you put your feet down, remember there are people who do not have legs.
Ukumbuke kuna wengine hawana miguu, hawawazi kununua viatu kwa sababu hawana miguu.
They can't buy shoes because they do not have any feet.
Haleluya!
Hallelujah.
Hebu Mawili, wengine wana moya.
You have two eyes. Some people only have one.
Unatembea kwa afya, mwingine anatembea hivi kwa sababu yuko anagonjeka.
You are walking healthy, but some people are sick. They can't even walk.
Kwa hiyo ukisikia mpigie Yesu makofi.
And so when you hear clap for Jesus,
Unampigia kwa sababu una nguvu sasa.
you clap your hands because you're strong.
Kwa sababu siku zitakuja utakuwa huna nguvu tena.
Because there will come a day when you won't have that strength. Hallelujah. Praise Him.
I just love God.
Nampenda sana Mungu.
I just love God.
Nampenda sana Mungu aliye.
Na ninaomba watu Mungu awazae zaidi ya Nunu.
And I ask that God will birth people who are more than Nunu.
Unajua ukizala
You know, when you give birth,
unategemea wale watoto wawe na nguvu kuliko wewe,
you expect those children to be more strong and influential than you.
waende mbali zaidi yako.
That your children will go farther than you.
Tumekuja Marekani sio vile,
We came to America, right?
lakini tunazala madaktari, si tunazala maloya, wanakwenda zaidi ya sisi.
And then we're birthing children who are doctors. We're birthing lawyers. They go farther than us.
Haleluya!
Praise Him.
Kwa hiyo wako wengi watakaoenda mbali, lakini ukikubali kwenda mbali
And so there are many of our children who will go far, but you have to agree to go that far.
lazima utambue ya kwamba kuna vita vya kupigana.
You have to understand and realize that there's a war to be fought.
Unatakiwa kujua kuna milima ya kupanda, kuna milima ya kushuka.
And there you have to know that there are mountains to be climbed up and there are mountains to go down.
Lakini ukumbuke ya kwamba Mungu ni Mungu wa milima na ni Mungu wa mabonde vile vile.
But remember that God is the God of the mountain and the God of the valley.
Haleluya!
Hallelujah. Praise Him today.
Haleluya!
Bless His name.
Mara nyingi Wakristo tunafikiri Mungu ni Mungu wa milima tu.
Most of the times as Christians, we think God is always the God of the mountains that He puts up high.
Ndio maana Mungu usifikiri utakuwa unamusikia, unamfeel tu.
That's why you shouldn't think that you're just going to be hearing God and feeling God all the time.
Umewahi kuamka asubuhi siku moja unafikiria kama Mungu alikusahau?
Have you ever woken up one day and feel like God has forgotten you?
Je, ni kweli amekusahau?
Now, is it true that God has forgotten you?
Kwa sababu unatumia feelings.
Because you're using your feelings.
God is not God of feelings.
Hallelujah. Mungu sio Mungu.
God is the reality. Hallelujah.
Hallelujah. Mungu sio Mungu wa kuwahisia. Mungu ni Mungu wa kweli.
Unaweza ukamfeel,
Unaweza ukamsikia.
lakini sio ndio njia tu hiyo tu.
But that's the only way that you hear God.
Hallelujah.
Mighty God.
Unaweza ukaamka asubuhi unasikia kama unachukiwa na watu, sio kweli?
You might wake up in the morning and you feel like people hate you, but that's not true.
Mapepo yanaweza kuwa yanakusemesha semesha
The devil might be talking to you
ili ufanye maamuzi mabaya.
so that you may make bad decisions.
Tunajifunza kuhusu kusudi la Bwana katika kizazi chako,
We're learning about the purpose of God in your generation.
KULITUMIKIA kusudi la Mungu katika kizazi chako.
Serving the purpose of God in your life, in your generation.
Jumapili ya kwanza, Jumapili mbili zilizopita tulijifunza KULITUMIKIA kusudi katika kizazi ulichozaliwa.
A couple of Sundays ago, we learned about serving the purpose in the generation you were born in.
Jumapili iliyopita tukajifunza KULITUMIKIA kusudi lako, lakini ukiwa unafuatwa na unclean spirits.
And then last Sunday, we learned about how to serve in your purpose, but when you're chased with the unclean spirits.
Tukaongea kuhusu yule mtu mwenye alikuwa na mapepo ambao ni legion,
And then we spoke about, last Sunday, we spoke about the person who had the legion spirit
ambaye Yesu alimfungua.
that Jesus delivered him.
Ningependa kila mtu awe msikivu katika neno hili.
Now I want everyone's attention now. I need everybody to pay attention in this word.
Nasikia kukuuliza swali hili.
I feel the Lord telling me to ask you this question.
Kitu gani kinakupa furaha wewe?
What is it that makes you happy?
Ni kitu gani chenyewe kinakupa wewe furaha?
What is it that really gets you excited? It makes you so happy.
Anasema umpende Mungu kwa moyo wako wote.
The Bible said, love the Lord with all of your heart.
Lakini nikisema Bwana Yesu asifiwe, unakuwa kama una mawazo.
But then again, when I say praise the Lord, you look like you're thinking about something.
And you are in the house of the Lord.
Na uko ndani ya nyumba ya Bwana.
So kitu gani wewe kinakupa furaha?
So what is it that makes you happy or gets you excited?
Ni franga?
It's money.
Ni zawadi?
Is it money? Is it money? Is it gifts?
Ni kupendwa?
Is it being loved?
Kitu gani wewe kinakupa furaha?
What is it that gets you so happy and very excited?
Ni mume wako au ni watoto?
Is it your husband or your children?
Ni mchumba?
Is it your fiance or your boyfriend?
Boyfriend? Kitu gani kinakupa furaha? Kitu gani kinaweza kufanya ukacheka?
What is it that makes you so happy and excited that you might even burst out into laughter?
Nimekupa hilo swali ili ufikiri.
I gave you this question because I want you to think about it.
Mimi napenda Mungu sana.
I love the Lord so much.
Nikisikia Mungu natamani niruke.
When I hear anything to do with God, I feel like I want to jump.
Kwa sababu kule ambako naweza nikapata shida, ambako Bwana wangu hawezi kufika,
And because in that place where I might stumble into something that my husband will not be able to rescue me, God might be able to come in.
Mungu anaweza kaingia. Pale ambapo wananisemaga siwezi na kujitetea.
Hallelujah. In the place where I can't defend myself,
Hiyo Mungu anaingia anasema haiko vile.
God comes in and defends me.
Magonjwa ambayo nimerushiwa,
All the diseases that were sent to me,
ambayo watoto wangu hawawezi kuzuia,
that which my children cannot help me,
alituma malaika akasema hapana, sio kwa Pastor Nnunu.
he sent his angels and said, no, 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 not to Pastor Nnunu.
Haleluya! Kwa hiyo nikimusikia anatajwa, iwe usiku iwe mchana, iwe kwenye maono, iwe kwenye ndoto, nasema ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana.
Praise him. And so when I hear God is mentioned, whether it's night or day, in my sleep or while I'm awake, I say, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord.
Sema mtumishi wako anasikia. Haleluya! Sema mtumishi wako anasikia. Njoo mimi.
Speak to me, O Lord, and your servant is listening to you.
Haleluya.
That is me. Praise him.
Tumewekwa duniani kwa kipindi na wakati.
We are here on earth for a reason and a season.
Tumia muda wako vizuri wewe.
Use your time wisely.
Haukuja duniani ili uongeze makalio.
You didn't just come here so you can just add.
Unaona wale wafia wanaongeza makalio?
Or you see all those women who add on to their BBL.
Yaani wale walikuja duniani ili washikwe na wanaume. I'm sorry.
So, yeah.
Yaani you don't know your purpose.
Hallelujah.
Kiasi ambacho 30 years of your life you think to put my thing out makubwa makubwa.
Hi, come on.
Lakini when you know your purpose, hallelujah, you know wapi ufurahi, wapi uwe mwangalifu, wapi ujizuie.
Yes. Deal. Yes, Lord.
Hallelujah. Wakati mwingine tunajisahau mpaka magonjwa yakianza kugonga hodi.
Hallelujah.
Ndio nasikia unampenda Mungu. Wewe unampenda Mungu wewe. Magonjwa yamefanya umpende.
Deal. My God. Sometimes we forget. And until we get sick or we have a certain sickness, now all of a sudden, oh, I love the Lord so much.
Wakati wa ujana ulikuwa mjanja mjanja.
No. When you're young, you were so tricky.
Sasa unakwenda kugusagusa mavitu kule.
Hey, Jesus.
Yamekuharibia, ndio unaanza kufuata Mungu.
Mercy. My God.
Lakini kwa sababu Mungu ni wa rehema, sikilizeni watu wa Mungu, anakupenda vile ulivyo kwa sababu alikuleta duniani kwa makusudi.
Listen to me, people of God. Because God is a merciful God. He loves you as you are because he put you here on earth for a purpose.
Anajua kukurudisha kwenye makusudi.
He knows how to bring you back to his purpose.
Huwa hatengenezi vitu kwa hasara.
My God. God doesn't make anything out of nothing for nothing.
Kwa hiyo leo tunakwenda kujifunza
And so today we're going to learn
kulitumikia kusudi huku unashambuliwa.
serving the purpose of God in your life while you're being invaded.
Haleluya! Unatumikia kusudi la Mungu huku unashambuliwa.
You're serving the purpose of God while you're through a battlefield.
Unafanya mapenzi ya Mungu huku maisha ni magumu.
You're doing the will of God while your life is hard.
Haleluya! Kwa sababu nilisema Mungu ni Mungu wa milima na mabonde.
Hallelujah, Jesus. Because I said God is a God of mountains and a God of valleys.
Wakitufundisha kuwa ni Mungu wa utajiri tu.
Well, they taught us that he's only God of the riches.
Siku utajiri ukiisha unasema kama una Mungu.
Now when the riches are finished, you're saying, I don't have God.
Na masikini waseme
Now what about the poor? What will they say?
haleluya.
My God.
Lakini ni Mungu, ni Mungu wa wote.
But God is a God of everybody.
Wa masikini, wa matajiri, wenye akili na maamuma.
Poor and rich.
Haleluya.
Hallelujah.
Ay, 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 ay.
My God, my Jesus.
Thank you Jesus.
Hallelujah.
My son David aliniambia, mama, ukiwa
Mwanangu David My son now, he says to me, "Mama, when you're preaching,
kama mie niko na rekodi, inakuwa nguvu sana.
if I'm the one recording, it's very hard to do.
Huko unaruka kule, unaruka kule.
You're just jumping on one side to the other side and then another side."
So leo nitajitahidi kutulia,
And so today I'm going to try to stay in one place.
kumtumikia Mungu, kulitumikia kusudi huku nashambuliwa.
Or serving the purpose of God while you're in the battlefield.
Mara nyingi ukiwa unashambuliwa,
Most of the times when you're being invaded or you're in a battlefield,
watu wanafikiri Mungu alikuacha.
a lot of people think God has left you.
Mara nyingi ukiwa unashambuliwa,
Most of the times when you're going through a lot,
na wewe mwenyewe unafikiri Mungu amekuacha.
even you yourself think that God has left you.
Mara nyingi ukiwa unashambuliwa,
Most of the times when you're going through something,
unafikiri shetani atakumaliza,
you're thinking the devil is going to finish you.
lakini hujui kama ni part ya kusudi la Mungu.
But you don't realize that it is part of the purpose of God in your life.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ikiwa ni uchovu sana, umechoka,
Whether you're too tired,
kwa sababu kuna kipindi kitafika utachoka.
there will come a time when you will get really tired.
Biblia inasema Yesu alipofunga siku 40,
The Bible says when Jesus fasted for 40 days,
baada ya siku 40 alikuwa amechoka.
after 40 days he was tired.
Na alipokuwa amechoka ndio yule yule adui alienda wakati amechoka.
And when Jesus was tired, that's when the devil tempted him.
Kwa hiyo tunajifunza jinsi adui anaweza kaja kwenye maisha yako kukushambulia ukiwa umechoka.
And so we're learning how the devil might come into your life while you're tired.
Uchovu ni kitu cha hatari sana.
Tiresome is something very dangerous.
Vitu ulivyokuwa unavisimamia ukiwa umechoka unaviachia.
The things that you stood on when you're tired, you just let them go.
Tunawaona wazee wetu walikuwa wakali sana tulipokuwa vijana.
We see our parents. They were extremely tough on us when we were young.
Kuna vitu walikuwa haturuhusiwi kufanya,
There were some things that we were never allowed to do.
lakini walipopata wajukuu waliruhusu wajukuu wafanye,
But when they got their grandchildren, all of a sudden they allowed it.
kwa sababu walikuwa wamechoka.
Because now they're tired.
Wanategemea wewe ambaye alikuzaa uingize yale alikuingizia kwa watoto.
Hey. They expect you, who they gave birth to, to instill into their children.
Kwa hiyo shetani alimfuata Yesu akiwa amechoka,
And so the devil went to Jesus when Jesus was tired.
akamjaribu, akamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu,
And then he tempted him. And the devil said, if you're really a son of God,
haleluya, jitupe.
hallelujah, throw yourself down.
Kwa hiyo tunaona ya kwamba katika kusudi la Mungu kwenye maisha yako
And so we see that in the purpose of God in your life,
kuna kuwaga na mashambulizi,
there is always invasion.
mashambulizi ya kuchoka kupita kiasi.
Invasion that will wear you out, tiring.
Wakati mwingine mashambulizi, magomvi kwenye familia.
And sometimes these invasions or these battlefield is quarrels amongst the family.
Haleluya.
Hallelujah.
Na vitaja hivi vitu kwa makusudi.
I'm mentioning these things purposely.
Wakati mwingine wivu unaosababisha watu wakutendee mabaya,
Sometimes it's jealousy or envy that causes people to do evil things unto you.
kwa sababu haiwezekani watu wawe na wivu na wewe wasikuwazie wakutendee mabaya,
It is absolutely impossible for people to be jealous of you and not think of doing something evil to you.
kwa sababu the spirit of jealousy huwa inatoa idea ya kuua.
Because the spirit of jealousy usually gives an idea to kill.
Spirit of jealousy inatoa idea ya kuharibu.
The spirit of jealousy usually brings forth an idea of destroying stuff.
So haiwezekani spirit of jealousy ipande juu ya maisha yako wasiwaze kukuharibu,
And so there's no way that people will be jealous of you and not think of destroying you.
wasiwaze kukunyang'anya ulivyokuwa navyo,
And not think of taking everything that you have.
wasiwaze kukushusha ulipopandishwa.
That people will not think of bringing you down from the position that God has promoted you.
Hallelujah, shetani umeshindwa katika jina la Yesu.
Hallelujah, Jesus. The devil is a liar in the name of Jesus.
Every distraction I destroy it by the Lamb, by the name of the Lamb.
Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, my God.
My Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Unaweza ukashambuliwa kwenye eneo la afya.
You might be invaded or distracted in the area of your health.
Kiburi cha mwanadamu sio pesa tu,
The pride of man is not just money.
ni afya.
It is also their health.
Umeona aliyejaa na hela benki akikosa afya
Have you seen a man who has a lot of money in the bank, but they're not healthy?
anakosa mtoto.
Hey, he's like a child. He becomes a little kid.
Because you, the You don't have money, you'll do everything for him or for her.
Uh-huh. Yes.
Kushambuliwa katika kusudi lako,
Being invaded or an invasion in your purpose.
kuambukizwa magonjwa yasiyopona na aliyekuambukiza alifanya makusudi
Receiving diseases or sicknesses that are terminal, and the person that has transmitted that to you did it on purpose.
katikati ya kusudi lako.
Straight up and right in the middle of your purpose.
Biblia inaongea kuhusu Samsoni
The Bible speaks of Samson,
katikati ya kusudi ambalo Mungu alimpa,
smack dab in the middle of the purpose that God had given him.
alitokea mwanamke anaitwa Delilah.
There comes a woman called Delilah.
Hallelujah.
My God, my Jesus.
Hata Delilah alipokuja kwenye maisha ya Samsoni hakujua kama amekuja kumuua Samsoni.
Even when Delilah came to Samson's life, she didn't know that she came to kill Samson. Come on. Jesus.
Kila tatizo ulilo nalo lina chanzo katika ulimwengu wa roho.
Every problem that you have has its root or origin in the spiritual realm.
Kila tatizo ambalo wanadamu tunayo leo
Every problem that we have as human beings,
kuna chanzo, na iko chanzo kiko katika ulimwengu wa roho.
the root of it or the origin of it is in the spiritual realm.
Unaona sisi kuokolewa na Yesu,
You see how we were saved by Jesus?
mnaona tumeokolewa na damu ya Yesu
You see how we were saved and redeemed by the blood of Jesus.
baada ya Yesu kufa msalabani. Listen to me very carefully.
After Jesus died on the cross, pay attention.
Lakini Yesu alizaliwa miraculously. Hakuna mwanamume alilala na Miriam kumpata Yesu.
But Jesus was born miraculously. There was no man.
So chanzo cha Yesu kilikuwa cha ulimwengu wa roho.
And so there was no man that slept with Mary.
Roho Mtakatifu asionekana alimwatamia akapata mimba.
Yes, ma'am. Hallelujah.
Haleluya! So chanzo cha ukombozi wetu kilitoka katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tatizo lako wewe na mimi ambalo ni sugu limetokea katika ulimwengu usioonekana.
There was no man that slept with Mary to give birth to Jesus. And so Jesus came miraculously. And so now you see how Jesus is the Spirit. And so everything in our problems originates from the spiritual realm.
Kwa hiyo wewe ukiwa unafikiri kila shida ni kwa bahati mbaya, ni wewe.
If you're thinking that every problem is just by accident, that's your foolish mind.
Wewe ukiwa unafikiria kwamba limetokea tu kwa bahati mbaya, ni wewe. Walikushughulikia vizuri sana.
And if you're thinking, oh, this just happened by accident, you're being very foolish.
Na unaitwa ulimwengu wa giza, maana wanafanya kazi kwenye giza kusikoonekana.
And it is called the world of darkness because they're working in darkness where nobody sees it.
Ndio maana huwezi kuangalia watu usoni ukasema hiyo ni mtu mzuri sana.
And that's why you can look at a person in their face and say, oh, they're so nice, they're nice people.
Hata Samsoni alipokuja Delila hakujua kama Delila alikuwa ametumwa kumshughulikia.
Even when Delilah came into Samson's life, Samson didn't realize that Delilah was sent from the kingdom of darkness.
Biblia inasema kuzaliwa kwa Samsoni malaika walitangaza.
The Bible declares that the birth of Samson was announced by the angels.
Wangapi balizaliwaga kulikuwa na malaika alikuja kutangaza?
Hey, how many of you were being, when you were being born, an angel came and announced?
Njoo kukuambia mwenyewe alikuja kutangaziwa naingia kudunia. Alikuwa na makusudi makubwa.
That means you should know now that because Samson was announced by the angels, he had great purpose on earth. Hallelujah. Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mashambulizi katika kusudi.
Invasion of your purpose.
Yaani uko ndani ya kusudi la Mungu afu kuna mashambulizi.
Imagine being right in the purpose of God and you're being invaded.
Kulishwa sumu ukiwa kwenye kusudi.
Being poisoned while you're serving the purpose of God.
Hivi unajua ni watu wangapi leo wamekufa kwa sababu ya kulishwa sumu?
Do you know how many people are dead today because of being poisoned?
Au unajua ni wangapi ambao sasa hivi wako wanagonjeka lakini kuna mtu alimpatia sumu?
How many people are now sick, but they were actually poisoned?
Lakini yuko pembeni yako, yuko kimya.
But that person is right next to you and they're quiet and calm.
Anakuonyesha kama yuko ni malavidavi, niko nakupenda.
They act like they love you so much.
Pengine mpaka waliwapa bibi zao na mabwana zao sumu ili wapate mabwana wengine.
And some people have poisoned their husband or wife.
Wao wameikala pale unasema mimi niko napendwa, kumbe Sumu wewe.
You're sitting over there and you're thinking, oh, I'm so loved, and you're poisoned.
Tuna wachungaji wengi na mapadri walipewa sumu.
A lot of pastors were also poisoned at some point.
Na wakati mwingine unapewa sumu kwa sababu kusudi lako linahusu wewe.
And sometimes you're being poisoned because your purpose is too great.
Mambo yako yanahusu wewe. Ndoto zako zinasumbua.
Oh, Jesus.
Kuhubiri kwako kunatuchosha.
My God.
Kila siku unatuambia ukweli.
Come on, come on.
Lakini kila mtu aliitwa na kusudi.
Hey.
Hata wabaya kwa siku ya ubaya, na wazuri kwa siku ya uzuri, na wachawi kwa siku za uchawi.
My God. Come on.
Hallelujah somebody. When you know God, nasema when you know God na kusudi alilokupa, hautatamani kusudi la mtu mwingine.
Hallelujah. Yes, ma'am. Unapomjua Mungu and the purpose that he has in your life, you are not going to desire someone else's purpose.
Ni majanga.
That is just destruction.
Nasema hivi, kutamani kusudi la wenzako ni majanga, kwa sababu haujui aina yenyewe ya mapepo inawafuataga.
Lusting or desiring someone else's purpose is destructive.
Hawakwambiagi banalaga masaa mangapi mangapi, inabidi awe macho.
Jesus. You will never know what they have to struggle for their purpose.
Hallelujah. Na wengine wetu tunakuwa tunashambuliwa.
And some of us, we're being invaded, or there's an invasion in our life.
Unasema vitu vyako kabla havijatokea.
Because you speak or you talk about your stuff before it even happens.
Wengine
Some of us,
tunapata mashambulizi
we're invaded or we're being in a battlefield
kwa sababu kila tukipata kitu cha kizuri
because every time we get something really good or something good happens, we speak before even that thing comes.
tunasema kabla hakijatokea, na tunawaambia watu wenye bad eye.
And we tell people who have an evil eye, come on,
Haya.
Jesus.
Kwa hiyo kila ukisema kitu chako anakishughulikia katika ulimwengu wa roho,
And so every time you say of that good thing, they deal with it in the spiritual.
kwa sababu unaposema vitu unampa mtu kwenda kukimalizia.
Because when you speak of these things, you give somebody authority or power to go and finish it.
Fulani amenichumbia.
You go and tell people, oh, I'm engaged.
Umechumbiwa lini mama?
And everybody's like, oh, when did you get engaged?
Mwanaume wangu ana hela we.
And you're telling people, oh, my man has so much money.
Mume wangu ni pilot.
And you tell people, my husband is a pilot.
Ashanitambulisha kwa jamaa yake.
He has already introduced me to his family.
Mama yake ananiua, babake ananiua.
The parents know me already.
Ni maukoo gani yule? Wanakuuliza sasa, ni maukoo gani yule?
And then they're asking you, oh, what family is he coming from?
Anatoka kwa familia akaisi.
And then you tell them, oh, she or he's from the Kaisi family. Come on. Yes, sir.
Kesho unashangaa yule yule bwana yule akikuangalia hakutaki tena.
And tomorrow you're surprised that the same man who loved you and desired you doesn't love you anymore.
Na yule mama uliyemwambia mtoto wake fie ndo kachumbiwa na yule bwana.
And the woman you were telling about your engagement, her daughter or her son is the one that went and got engaged.
Kwa sababu tunasemaga vitu kabla ya wakati.
Because we speak on all these things, we tell all of our business.
Unajua zamani nilikuwa sijajua hii principle.
Now, I listen to this. I didn't know about this before.
Tulipokuwa tumeanza hii kanisa
When we started this church a few years ago,
miaka kadhaa iliyopita, sikuwa najua kama kuna filigisu like that.
I never knew that there's such a figisu. It's such a reality.
Unashangaa kila mtu akipewa prophecy kesho iko Columbus nzima.
You're surprised that every time somebody is given a prophecy, it's been talked about in all the streets in Columbus. Jesus.
Na kwa sababu ya chuki inageuzwa.
And because of jealousy and envy, that prophecy is being twisted.
Kwa ile ile prophecy iliyopewa
And so that very prophecy that you were given,
ikifika kule duniani
by the time it reaches the world out there,
wameshanje.
they have completely twisted it and changed it.
Kwa hiyo kama hauko stable kwenye mind yako,
And so if you're not stable in your mind,
watabadilisha prophecy yako. Wao ulikuwa pale ukasikia, wao wakaambiana, wakaizungusha, wakaweka kinyesi ndani, wakija kukusimulia unafikiri ni kweli, na wakati wewe ulikuwepo pale mtumishi wa Mungu alipokuwa anaongea na wewe.
you were present You were right there when you're being prophesied. But by the time you go out there in the world, they will change it, they will twist it around, they will manipulate it. By the time it comes back to you again, you have changed your mind about the prophecy that you were right there.
Ni aina nyingine ya uchawi.
That's another kind of witchcraft.
Nasema ni aina nyingine ya uchawi.
Come on. That's another kind of witchcraft. My Jesus.
Unasikiliza neno sio kwa sababu unataka kubarikiwa, unataka kuharibu mambo.
You're listening to the word, not because you want to be blessed, but you want to destruct things.
Mmemsikia Pastor Nungu alichosema, alikuwa na wachamba.
And so people will go around and talk about, did you hear what Pastor Nana said today?
Yaani wewe ni agent wa shetani kabisa.
You are the
Hawajakuweka tu lebo hapa kama ni ibilisi.
They didn't just put the label on you that you're the devil, but you are a straight up agent of the devil.
Unajua duniani
You know, in the world, the church
kanisa lilikuwa ni chombo kinachohubiri ukweli.
was a body or a vessel that teaches and preaches the truth.
Kanisa lilikuwa sehemu ya kuentertain.
The church was not a place of entertainment.
Ukitaka entertainment unaenda Hollywood, not in the church.
If you want entertainment, you go to Hollywood, not in the church.
Lakini sasa hivi tumechange makanisa ni entertainer.
But now we've changed the church into an entertainment center.
So I have to kiss your ass.
Look, come on, Jesus.
Huh? Inabidi nilambe matako yako uje kanisani.
That part. I have to do that to make you come to church.
Wasioitwa watafanya hivyo, lakini niliyeitwa sitafanya hivyo.
Those who have not been called will do that.
Kwa sababu mafuta nilionayo yatakiwa kukuita pale ulipo.
My. Those who have not been called will do that. But I, who has been anointed by the oil of God, I will not do that.
And poleni sana Waafrika mlioniangalia kutoka Afrika, kwa sababu nyinyi kwenu matako ni kitu kizito sana.
Yeah.
Ingawaje yanaongelewa sana siku hizi, sio kitu kigeni.
Come on. Come on.
Hallelujah somebody. Kwa hiyo unaweza kupata mashambulizi ukiwa katika kusudi lako ukapewa sumu.
Praise Him. And so you may be invaded.
Unaweza ukapigwa mashambulizi
You might be invaded or experience invasion
ukiwa unafanya kusudi la Mungu ukacheleweshwa kuolewa.
while you're serving the purpose of God and being delayed in getting married.
Unaweza ukiwa katika kusudi ukapata talaka kwenye ndoa yako.
You might even be divorced right while you're serving the purpose of God in your life.
Narudia tena, unaweza ukawa kwenye kusudi la Mungu alafu adui akamwingia mwenzio akakupa talaka.
I repeat again. You might be right in the purpose of God serving it, and then the devil causes divorce.
Unaweza ukawa kwenye kusudi la Mungu ukapitia kukataliwa.
You might be in the purpose of God, and then you go through being not accepted.
Unaweza ukawa kwenye kusudi la Mungu watoto wako wakaanza kuwa na tabia mbaya.
You might be in the purpose of God. Your children must start misbehaving.
Unaona vile ambavyo watu wanawasemaga wachungaji,
You see how people talk about pastors sometimes?
yaani ni mchungaji lakini mtoto wake na tabia mbaya.
They will say, oh, he or she's a pastor, but her child is terrible.
Nimewahi kuona walimu ambao watoto wao wanapata zero.
I've seen teachers that their children get zero.
Lakini mwalimu mzuri mtoto wake anavuta bangi na anapata zero.
But the teacher is one of the best teachers.
Lakini hawatawasema wale walimu.
Yeah, come on.
Watawasema wachungaji. Kwa nini? Kwa sababu something.
Come on now. But they will never speak of these other people's children. They will always speak of the pastor's kids.
Hallelujah.
Come on now.
I was called.
Jesus. Uh-huh.
Nimeitwa
Yes, ma'am.
kwa kizazi hiki.
I was called for this generation.
Kwa hiyo lazima niyaseme yanayohusu kizazi hiki.
And so I must address things concerning this generation.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sikuitwa kuwahubiria watu wa miaka 70.
I wasn't called to preach to 7-year-old people.
Sikuitwa kuwahubiria watu wa miaka ya juu, kwa sababu wao wanajua tayari.
I wasn't called to preach unto people who are well aged or old.
Nimeitwa kwa ajili ya kizazi cha sasa.
I have been called for this generation.
Hallelujah.
Hallelujah.
Katika kutimiza kusudi lako
In fulfilling your purpose,
unaweza ukasingiziwa mambo mazito.
people might accuse you of heavy stuff.
Hallelujah.
Hallelujah.
Usizanie umetoka kwenye kusudi, hujatoka. Naomba watu wote pay attention.
Don't let it distract you that you stepped out of your purpose. I want everyone's full attention right now.
Kwa sababu wengi wenu mtapitia kusingiziwa, upende usipende.
Because a lot of you are going to go through some type of an accusation, whether you like it or not.
Na utahitaji haya mahubiri.
And And you're going to need this teaching today.
Hakuna kitu hatari kama kusingiziwa kitu hujafanya.
There's nothing more dangerous than being accused of something that you have not done.
Hallelujah.
Hallelujah.
Glory to God.
God, glory.
Thank you, Jesus.
My God, my Jesus.
Hallelujah.
Yes. Yes, Lord.
Kuwa katika kusudi,
Being in the purpose
kuibiwa mali zako
where you lose all of your riches or your wealth
na hasara kubwa kwenye biashara yako
and experiencing a lot of loss in your business, and you have not done anything unto the Lord, you've never gone against God.
na hujamkosea Mungu. Uko kwenye kusudi, ni mashambulizi kwa ajili ya kusudi lako.
You're still in the purpose, and so that is an invasion in your purpose.
Kuwa kwenye kusudi la Mungu, unafanya kusudi na mume wako,
Being in the purpose of God and doing the purpose of God with your husband or your wife,
alafu mume anaondolewa.
and then your husband is taken away.
Yaani nahisi kama nahubiri kwenye wrong congregation.
No, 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 you were here.
Tell me.
You're here. We're here, Mom. Come on.
Yaani nahisi kama naongea na watu ambao they don't understand what I'm talking about.
We got it. We got it. Mm-hmm. Mm-hmm.
Unaona niko kwenye kusudi? Au kesho nasikia Pastor Donis alipata ajali alikufa.
Deal. My God. You see how I'm...
God forbid, I give you the example.
Yes, I'm giving you this as an example.
Yeah.
You see how I'm doing and I'm walking in the purpose of God, and tomorrow I get a call that Pastor Donis says, Pastor Wayne.
He will not die in the name of Jesus. But I give you the example so you can wake up.
Hallelujah. Nimekupa mfano ili uamke.
Si unajua kuna watoto hapa mmeikala mnafikiri mama yenu atakuwa mpaka siku nakufa mama yako atakuwa tu pale anakusubiri.
Now some of you kids are sitting here.
Some of you kids are so blind. You think you'll be sitting there, mama yako atakuwa anakuombea keda baba baba basi anakuombea tu.
Amen.
Huamuki kuomba.
You think your mother will always be around. Your mother will always be there.
Na wale ambao wanafikiri pastor atakuwa anakuombea tu, maana amezaliwa na kuombea wewe. Na yeye hana mapito.
And you think the pastor is just going to continue to pray for you every day, as if the pastor doesn't have his battles.
Kwa hiyo wewe utakuwa unakwenda chokoza chokoza vitu, gusa gusa vitu, na kwenda kwa pastor aniombee.
And so you're going out there, you do all these kind of things, you're touching places, things that you shouldn't even touch, and you're coming back thinking, oh, the pastor will pray for me.
Umeona mtu ambaye ana matatizo anakuja na anakuambia naomba umuombe mtoto wangu anakufa. Pastor naomba ufunge. Unamwambia wewe ulifunga lini? Sasa mimi sijawahi funga.
Uh-huh.
Yaani wewe vyako wewe peke hauwezi kujifungia. Mimi niko na nini kufungia nyumba. Si mambo ya ajabu yale.
You see how sometimes a person will come to you and say, oh, Pastor, please pray for my daughter or my son.
Wewe peke huna mzigo.
They're dying, they're dying. And you're telling the pastor to fast for your child. And the pastor is asking you, did you fast for your child? And you're like, oh no, I've never fasted before. You're crazy. My God.
Unajua hakuna kitu nakiogopa katika maisha yangu
There's nothing I fear so much in my life.
kama kuraise watoto ambao hawajui kuomba.
I fear the most in my life than raising children who do not know how to pray.
And this is where I'm going.
Na huku ndo nakoenda sasa.
Nilimwambia Pastor Doni jana,
I told Pastor Donis yesterday,
umepata shida,
you got into a problem.
umewekwa kwenye life support.
You are on life support.
Watoto wanaulizwa,
And the children are being asked.
labda wanaulizwa kuhusu mimi, let me nitolee mfano mimi,
Oh, let me give an example. Let me use myself as an example.
kwa sababu sitakufa kabla ya wakati, na kila atakayejaribu atalala kabla yangu, asema Bwana wa majeshi.
Because I'm not going to die before time. And everyone who's going to try, they will die before me. Yeah.
Kwa hiyo labda nimewekwa kwenye life support,
Yes, ma'am. And so, for instance, I am on life support,
and then watoto wanaulizwa
and the children are being asked,
kwamba inabidi kuchomoa mashine,
we have to unplug the machine.
lakini kwa sababu watoto hawajui kuomba,
Now, because the children don't know how to pray,
hawajui kwamba pale ulipo ni life and death,
they don't know that where you are is a matter of life and death.
kwamba kusudi lako ni zito kiasi ambacho hawawezi kuruhusu roho yako itolewe bila utaratibu.
And so your children do not realize that that's a matter of life and death. And so they need to be aware that they cannot allow you to go.
Wao wanachojua mama akifa tutapata life insurance money,
All they know is that when mama goes, we will receive life insurance.
lakini anayeomba anasema wait a minute, hebu Twende tukainquire the spirit of the living God.
But the child that prays, come on. Hey,
Hebu twende tukaulize kwamba mama anatakiwa kwenda au hatakiwi kwenda, kwa sababu kuna watu wanachukuliwa misukule, mnafikiri walikufa, kumbe hawakufaga.
yes, ma'am. Uh-huh. Yes, ma'am. My God.
Kwa hiyo twende tukaulize mbingu kama mama anatakiwa kwenda.
Jesus. Come on, come on.
Ndio maana inabidi kuwafundisha watoto kuomba.
Yes, ma'am.
Usipende tu kuwaombea, lakini waambie omba, waambie funga.
Yes, ma'am. Uh-huh. Kwa jina la Yesu.
Usifurahie tu utajiri.
Don't just desire for your children. I mean, always praying for your children. Desire that your children will know how to pray for themselves.
Watoto wangu wanasoma South Africa, Cape Town.
Yes, ma'am.
Watoto wangu wako wanasoma London, England.
Yeah. Yes, ma'am.
Watoto wangu wako wanasoma Europe, America, Atlanta, Georgia.
Yeah.
But they don't know how to pray.
Come on.
Hey! Hey, my God, my God, my God.
Jesus. Mm. Mm. Yes, ma'am.
Wanakaa kwenye nyumba, wazazi tumeokoka, lakini watoto ni mambumbumbu wa kiroho.
These children live in the houses that the parents are saved, but the children are stupid.
Wewe unafikiri kuna mchawi?
They don't know how to pray.
Kuna mchawi ambaye ni mwanamke azae watoto asiweke ulozi ndani yao?
Bongo. Was there ever a woman who is a witch that will birth children and then...
Nasema kuna mtu anaweza kuwa mchawi ambaye najua inabidi akabidhi mikoba Ruta kwa mtoto wake.
Uh-huh.
Kwa hiyo ata make sure nyumba nzima kuna mtu anakuwa na mikoba ya uchawi, na ukikataa utasikia habari yako, matukio mbalimbali ambayo yanaweza kukutokea.
Mm. Jesus.
Lakini sisi watu wa Mungu, we raise ourselves, we don't raise our children as prayer warriors. Kwa hiyo hata wakiingia kwenye ndoa, ndoa ikitikisa tu kidogo, hajui afanye nini.
My God. My God, my Jesus.
Jesus.
Jesus. Help us, Lord.
My God.
Mm.
Unalijua kusudi lako la kuwa duniani?
Do you know your purpose for being on this earth?
Unajua kusudi lako la kuwa duniani?
Do you really know what is your purpose for being here on earth?
Hivi unajua ukijua kusudi lako hautajirusha kwa mwanaume yoyote yule.
Yay. Do you know and realize that once you know your purpose on this earth, you're not just going to throw yourself up to any man or woman.
Nasema ukijua kusudi lako, kwa nyie wanawake mtaolewa. Kwa sababu mara nyingi mwanamke ana uwezo wa kubadilisha destiny ya nyumba nzima. Si mnajua ya kwamba wana wa Israeli walipoambiwa waende wakapeleleze ile nchi, aliyewaokoa alikuwa ni mwanaume, mwanamke alikuwa malaya.
Ay, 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 ay. Uh-huh. Uh-huh. Mm.
Ndio aliwaficha kama ndelebohosia.
Yeah.
Aliwaweka wapelelezi wa Israeli, aliwaweka ndani ya nyumba yake, akawaambia nitawasaidia.
Come on. Mm. Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Sisi wanawake tuna nguvu. Wewe unaweza ukamdanganya mume wangu, lakini nikipata sikio lake haumwezi tena.
Your mama. Come on. Hey, Jesus. My God, my Lord.
Ni kweli Mungu?
Yes, it's true.
Si baba si huyo?
Ndio.
Wangapi wajaribu kumdanganya?
Hi.
Wananijua mimi.
Yeah.
Hapa ndo wamefika.
Hey.
Hapa ndo penyewe. Hallelujah.
Hallelujah.
Glory to God.
Tell the truth and shame the devil. Come on.
Messiah. Glory to God.
My Lord, my Jesus.
Hallelujah. Hallelujah.
Hey.
Glory to God.
Hallelujah.
Mtu ajisifikiaje, lakini hakunaga kazi ya Mungu bila ndoa.
Amen. Come on.
Kwa hiyo yoyote anayewaza ndoa yangu mimi nakufa naye. Kwa sababu najua hakuna kanisa bila ndoa. Asikudanganye mtu. Eti wewe unakaga tu rohoni. Mume wako anaongea na kila mtu, mimi naenda kusikiliza unasema nini? Unamwambia nini?
My God, my Lord.
Nakuya mtasema binuka, lala, amuka, sitaki kujinga hapa.
Tell it. Ha.
Nilipokuwa pale kanisani siku na lapa, sikusema mimi na dada Sonkonko tutamshikilia Pastor Donis.
Hallelujah. Yes. Jesus.
Mimi na Secretary Sonkonko ndo tutamlinda Pastor Donis.
Kwa jina la Yesu.
Hallelujah. God bless you, man of God.
Hallelujah.
God bless you. Thank you for coming.
Hallelujah. Yes, ma'am.
Tunaongea Swahili au Anglais? Anglais.
Uh-huh.
Hallelujah.
Yes.
Glory to God.
Hallelujah. Praise.
Kusudi lako, Biblia inasema Yesu alijua kusudi lake.
Your purpose. The Bible says Jesus knew his purpose.
Na kwa sababu alijua purpose yake,
And because he knew his purpose,
hakujiaminisha kwa wanadamu.
he was never trusting himself in man.
Hakujiaminisha kwa wanadamu.
He never trusted himself in mankind.
Kwa sababu alimjua mwanadamu hayuko hai.
Because he knew that man is not trustworthy.
Biblia ndio inasema alijua nature ya mwanadamu.
The English Bible says he knew the nature of man.
Alijua jinsi mwanadamu anaweza badilika.
He knew how much man can be fickle.
Alijua mwanadamu anaweza kaingiliwa.
How man can be invaded.
Unaona, Yesu alimwambia Peter,
You see how Jesus told Peter, step back, the devil.
rudi nyuma shetani. Kwa sababu alijua ya kwamba huyu mtume ashaingiliwa na shetani saa hii.
Because he knew that Peter has already been invaded by the devil.
Kwa hiyo unapokuwa unatembea na kusudi la Mungu,
And so when you're walking around with the purpose of God in your life,
ujue kurecognize sauti ya adui ya kusudi la Mungu maishani mwako.
you have to recognize the voice of the enemy or the devil in your life.
Si make sense, eh?
Amen.
Unapotembea na kusudi la Mungu, unatakiwa kujua adui wa kusudi ya Mungu kwa maisha yako.
When you're walking in the purpose of God, you have to know the enemy of the purpose of God in your life.
Kuna wengine pombe ni adui wa kusudi ya Mungu.
Some of you, liquor or alcohol is an enemy.
Wengine sigara,
Some of you, it's cigarettes.
wengine wanawake,
Some of you, it's women.
wengine kiburi, wengine udanganyifu, wengine ni ulimi wa uongo.
Some of you, it's pride. Some of you, it's lying. Some of you, it's a tongue that lies.
Hallelujah.
Hallelujah.
Twendeni kusoma Danieli 1.
Let's go read the book of Daniel chapter 1.
Unajua mara nyingi tukiongea kuhusu kusudi,
You know, most of the times when you speak about the purpose,
watu wanawaza madhabahu,
most people think about the altar.
wanawaza makusudi tu
They just think about the purpose only.
ni watu kuwa manabii,
It's people being prophets, people being pastors, people being teachers, people being evangelists.
watu kuwa wachungaji, watu kuwa walimu, watu kuwa wainjilisti. Lakini kuna watu waliitwa Ruta
But there are people who were called.
kuwa maprofet kwenye politics.
And these people were called to be prophets in politics.
Kuna watu wengine waliitwa
There are people who were called.
walikuwa madoktari hospitalini.
They were doctors in the hospital.
Mmoja wapo alikuwa Luke.
One of them was Luke.
Tunamuona Daniel
We see Daniel.
aliitwa kuwa politician.
He was called to be a politician.
Ndio ilikuwa kusudi lake.
That was his purpose.
Tunamuona Shadrach, Meshach na Abednego.
We see Shadrach, Meshach, and Abednego.
Kusudi lao ilikuwa ni kumsimamisha Danieli katika ile nchi.
Their purpose was to make Daniel stand in that country.
Kwa hiyo kusudi lako linaweza kuwa umeitwa kusudi katika hospitali.
So your purpose might be related to being in the house.
Kusudi lako umeitwa kuwa katika White House.
Amen.
Kusudi lako limeitwa ku raise watoto powerful. Listen to me, one of my kusudi
One of my purposes
ni kuwa mama wa nyumbani.
is to be a housewife, a homemaker.
Lakini batoto wangu
But my children,
batamfanyia shetani hivi.
they will make the devil right.
Si unajua huwa tunahubiriwaga, nenda kafanye kazi wewe, mume wako anafanya kazi, dunia leo wewe lazima uingize income na wewe mwingine aingize income. Who is going to feed your children?
My God.
Kama wote tulivyo tukafanye kazi, kizazi cha kimungu, kizazi kiteule kitatoka wapi?
My God. Jesus.
Lakini lazima wengine wawe maagenti wa Mungu.
Some people have to be agents of God. If we, as husband and wife, are both working, we're out there looking for bread, looking for money, who is going to raise a generation that will serve the Lord? One of the people in this generation has to be separated to stand for the truth.
Sikatai kwa wale ambao wanaenda makazini, sikatai.
I'm not opposing people going to work.
Lakini don't be locked there.
Amen.
If you think you'll go to work and your husband will go to work, and you think you'll be able to put the seed of God inside of children, somebody needs to dedicate his life to say, my son will be like a Jeremiah of tomorrow.
Mm-hmm. My God. Yeah.
My son will be like Isaiah of tomorrow.
Come on.
If you will not have that audacity to want to plant God in your children, kule Hollywood wanatengeneza toys, wanatengeneza cartoons, wanaweka lesbianism inside, so your children can receive spirit that are not right.
Mm. Uh-huh. Uh-huh. Yes, ma'am. My God. Kwa Kwa hiyo usipokuwa mwangalifu, umekazana, unatafuta hivi, unafanya vile, mtoto wako anaweza akapotea, atapotea usipoweka ile mbegu ya kimungu ndani yake.
Kweli. Kweli kabisa.
Ni ukweli ni uongo?
Kweli.
Kweli.
Now, and once you know your purpose,
Na ukishajua lile kusudi lako,
stick with people who have the same purpose.
Kama
jaribu kubaki na wale watu ambao wana kusudi sawa sawa na la kwako.
Hallelujah.
Hey!
Hallelujah.
Hallelujah.
Usijichanganye, don't mix yourself in the group that you don't fit.
Usijichanganye changanye na watu ambao haufanani nao.
kweli kabisa.
My God.
Sio kufanana kwa
Hallelujah.
Hallelujah.
This is heavy. I'm telling you, the day you recognize yourself.
Nataka niwaambie, siku ukija kujijua we mwenyewe,
Do you know even the enemy, the most scary thing in enemy's camp is you to know yourself.
kitu ambacho yule upande wa adui unaogopa kuliko vyote ni wewe kujitambua na kujijua ni nani.
kweli kabisa.
Twende kusoma kitabu cha Daniel, then we'll be done. Hallelujah.
Now let's go read the book of Daniel and then we will be done for today. Praise Him. My God.
Hallelujah. Glory.
Hallelujah.
Jesus.
Hallelujah.
Glory to God.
Yes.
Anybody got the verse?
Yes, we do.
Chapter
Daniel, the whole chapter, chapter 1, the whole chapter.
1.
I want us to read so we can understand. And I want us to read in English because majority of us can hear English.
Aha.
Daniel
Okay, the book of Daniel. Oh, the book of Daniel, chapter 1, starting from verse 1.
Chapter 1. Yes.
1.
In the third year of the reign of Jehoiakim, king of Judah, Nebuchadnezzar, king of Babylon, came to Jerusalem and besieged it. And the Lord gave Jehoiakim, king of Judah, into his hand with some of the articles of the house of God, which he carried into the land of Shinar to the house of his God. And he brought the articles into the treasure house of his God. Then the king instructed Ashpenaz, the master of his eunuchs, to bring some of the children of Israel and some of the king's descendants and some of the nobles, young men in whom there was no blemish, but good-looking, gifted in all wisdom, possessing knowledge, and quick to understand.
Just right there, right there. Is that the fourth chapter? I mean the first verse.
Verse number 4.
Verse number 4, chapter 1.
Did you finish it? Yeah. Did you finish the whole thing? Oh, I stopped you before.
We are on verse 4.
Not yet.
Okay, read the verse 4 again.
Verse 4, okay.
Yes, only verse 4.
Okay. Young men in whom there was no blemish, but good looking, gifted in all wisdom, possessing knowledge, and quick to understand, who had ability to serve in the king's palace, and whom they might teach the language and literature of the Chaldeans.
Vijana.
Mstari wa 3. Read in Swahili, Pastor Donis.
Aha, Mr. Okay.
Wa 3 na wa 4.
Mfalme akamwambia Ashpenaz, mkuu wa matowashi wake, awalete baadhi ya wana wa Israeli,
Aha. Sio wote, baadhi. Aha.
awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme
Aha. Right there. Usiletee uzao wengine hapa. Wenyewe hawana elimu, hawajuagi chochote.
Right there. Right there. He wanted the children of Israel, some of the king's descendants, not everybody, the king's descendants.
Exactly. The king descendants.
na wa uzao wa kiungwana.
Ambayo kwa Anglika sema nini?
Then some of the nobles.
Hold right there. Mfalme anamwambia mfanyakazi wake,
Listen to me. The king is telling his servant,
kule tulikochukua watumwa,
that place where we took all the slaves,
uniletee uzao Wa mfalme,
Bring me the king's descendants.
kwa sababu wana akili,
Because the king is clever.
kwa sababu wanajua mengi,
Because these king's descendants know a lot.
kwa sababu wana discipline,
Because these king's descendants are disciplined.
wana knowledge, they know how to carry themselves.
Come on. Yes, ma'am.
I don't want you to bring me everybody.
Sitaki unileteletee tu kila mtu.
Come on.
Mstari wa 4.
Vijana wasio na mawaa.
Read English.
Young men in whom there was no blemish.
Hivi nyinyi mnasikia hivyo vitu?
My God.
Mfalme hataki mtu mwenye doa.
The king does not want anybody who has a blemish.
Kwa wale ambao wakishambuliwa wanafikiria ndio hawapendwi.
For those of you who think when you're invaded or going through some things, you're not loved.
Kwa wale ambao mkipita kwenye shida watu wakawasema mnafikiri nyinyi hamuhitajiki kwenye jamii.
For those of you who think when you go through some things and people talk about you, you're not needed in the society.
Tuendelee.
Let's continue to read.
Wazuri wa uso. Angle.
But good looking, hey,
Wajuzi wa hekima.
gifted in all wisdom.
All.
Umesikia?
Yes, ma'am.
Sitaki mniletee watu wenye hekima nusu nusu hapa.
I don't want you to bring me somebody who is half wise.
Anataka the best.
I need the best food.
Hata shetani akiwa anakujia, he wants the best of you so he can use for his glory.
Even when the devil comes to you, anataka uzuri wako wote ili autumie kwa manufaa yake mwenyewe.
Huyu anataka avune asipopanda huyu.
This king wants to reap what he did not harvest.
Ushawahi kuona marafiki wanapenda vuna hawakupanda?
Have you ever experienced friends who like to reap what they did not even harvest? Well, they did not even sow. I don't want to step on people's toes right now. Come on.
Werevu kwa sababu ya maarifa yao.
Possessing knowledge and quick to understand. Yeah.
Anataka watu wenyewe wakiambiwa tu kitu waelewa. Sio mpaka nianze kukuwekea kikao, kamlete baba fulani aje kukuelezea. Mimi nataka watu nikisema tu wanaelewa.
I don't want people who I have to explain myself 1,000 times. I want somebody when I tell them something, they get it and they do it.
Wenye kufahamu elimu
Who had, and quick to understand. Possessing knowledge and quick to understand.
watakaoweza kusimama katika nyumba ya mfalme.
Who had the ability to serve or stand in the king's palace.
Tena alimwambia wafundishe elimu ya Wakaldayo, ndio kusema tumewatosha kule ufalme wao ni watu maridadi, lakini wakifika hapa ubatraini vyetu sasa.
So this is to say, he was basically, he wanted someone who had the ability to serve in the king's palace in whom they might teach the language and the literature of Chaldeans.
Mashambulizi katikati ya kusudi. Shadrach, Meshach na Abednego hawakujua kama huyu mfalme anachokiandaa na anachosema, lakini wale ndio walikuwa wanaongelewa. Sio kama mnanielewa.
So listen to me, everybody.
Hivi unajua unaweza kuwa kwa somewhere wewe na knowledge uliyokuwa nayo Mungu ameiweka, shetani yuko kwenye kona pale anawaza kwamba sasa ile elimu aliyosoma ile nitakwenda kuitumia pale na wewe una habari.
Ndio.
Anachokufanya kuletea Bwana tu.
Hey.
My God.
Hey.
And so Shadrach, Meshach, and Abednego didn't know what this king was planning. This is the thought of the king. They didn't know that they were part of the evil king's plan.
Anakuletea rafiki. Kumbe rafiki moyoni hata yeye hajui kama ameletwa kwa ajili ya kukuharibu.
And so you're being given a friend.
Jesus.
And that friend doesn't even realize that they were set up to destroy you. My Jesus.
Umewahi kuona unachukiwa na watu ambao hawakujui?
Have you ever seen that people who don't even know you, they hate you?
Ndiyo kabisa. Hakujui eh?
Right?
Kwa sababu walionana na watu wanaokuonea wivu.
Ndiyo.
Because these people had, they met people who were jealous of them.
Walionana na watu ambao hawakuweza kukiiba kile kilichokuwa ndani yako, maanake walikuwa wamekusogelea kama majambazi, lakini ulipogundua hawakuweza kukiiba, na kwa sababu hawakuweza kukiiba ulichonacho, hawataki watu wengine waone thamani ya kile ulichonacho.
Mm-hmm. Come on.
Alafu sisi tunajifanya yeye ndio, yani nimejua siri, umekamatika, hujajua siri yote.
Mm-hmm.
Wanakuchezea wewe akili zako ambao hujui mambo.
My God, my Jesus. Mercy, Lord.
Umewahi kuona mtu anakujaza mabaya mtu ili usipate msaada?
Have you ever seen that a person fills you about that another person's evil ways?
Hey. Umewahi kuona mtu anakujaza mabaya juu ya mtu mwingine ili usije ukasubutu kwenda ukapata msaada?
Right.
Maana inawezekana yeye alipata msaada hapo, hataki mwingine apate. Kwa hiyo anataka watu wote wasipate msaada kama aliyoupata yeye.
Jesus. My God. Have you ever seen somebody speak evil of you, but they're doing so so that other people cannot benefit from you? Because at some point in that person's life, they benefited from you. So now they don't want everybody else to experience you the way they benefited from you. And so they speak evil.
Tena si Waafrika ndo hatari, si Waafrika.
Hey, especially Africans.
Waafrika utamfundisha atapata kazi, utamintroduce kwa kampuni fulani, atawaita wengine awaonyeshe yeye ndo kawaintroduce.
Mm. Mm.
Kama yeye alikuwa anajua siri siku zote, na muda mfupi alikuwa maamuma.
Mm-hmm. Jesus. Mercy, Lord.
Njoo mkuye huku nitawapea siri, njoo mkuye huku nitawapea siri. Unafikiri wanaokufuata wanakupenda, kumbe na wao wanataka kujua siri zako wewe mwenyewe.
My God, my Jesus.
Baada ya kujua siri zako wakalala mbele, wakafungua makampuni mbalimbali akiwepo ya usafi vile vile kama wewe.
Mercy, Lord. Mercy, Lord. Mercy.
Hawaibagi watu ili uweze kuwaambia ujinga.
My God. Mercy, Lord. You don't just, people are not just stolen, or people are not coming after you for foolish things. You know, they will tell you how to start a business or how to do something, and then you go about acting like you're the one who was the originator of that idea. Mm.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yenyewe nafundisha ni mazito sana.
What I'm teaching is heavy.
Mpaka upate mtu akufanyie ubaya ndio utajua ya mafundisho ni mazito sana.
Yes, ma'am, you have to experience some type of evil in your life. That's when you understand that this teaching is so important.
Na hauwezi kujua the greatness of your purpose until you go adversity.
And so hautajuaga ukubwa wa makusudi yako mpaka utakapopitia shida na haya matatizo.
Hautajuaga. Unafikiri unajua ukubwa wako? Unajua mimi nilijua yeye Bwana alinipandisha jina langu.
You'll never know how great your purpose is until you go through a lot of adversity.
Niliyoyapitia yalikuwa Tanzania, Uganda, Kenya, Burundi, Rwanda, Congo, Uingereza, Amsterdam.
Do you
I said, am I big like that? I didn't even know.
know how I came to realize?
God raised me like that.
Do you know how I came to realize the greatness of my purpose on earth? I went through Rwanda, Burundi, Tanzania, Kenya, Amsterdam, London, Europe, and now in America. And so now I realize, wait a minute, I am so great.
Sikujua hata kama kuna wahubiri wakubwa wananisikilizaga. Mpaka nilipopita kwa matatizo nikasema, kumbe Mungu ashaniinua mimi sijui.
I never knew that there were some powerful preachers around the world that listened to me.
Sikuwa najua kama Columbus nzima inanifahamu, sikuwa najua. Kumbe Mungu alishaniinua viwango mimi sijui.
I never realized that of the whole of Columbus, Ohio,
Jua kusudi lenye Mungu amekuitia duniani, wewe usipoteze muda wewe.
I never knew that everybody knew of me.
Usifanye watu wakakupotezea muda.
I was just sitting there thinking I'm nothing, but I didn't realize
Haukuja duniani kuja kuzurura zurura kufanya urafiki na watu hapa.
you have to know your purpose. You're not here to just waste time. Know your purpose on earth.
Hallelujah.
Hallelujah. My God.
Tunaona jinsi ambavyo mfalme alikuwa anataka aina ya watu fulani.
We see how the king wanted a specific kind of people.
Oh, amen, amen.
Hallelujah.
Alafu mfalme hakuishia pale.
And the king didn't just stop there.
Akasema ukishawapata wale watu inabidi wakulishe chakula chetu.
And the king didn't stop there. He said, once you get those people, You have to feed them our food. Hi.
Hallelujah.
My God.
Waliokuwa wanajua kusudi lao walisema hiki chakula ndio walisema hatuwezi kukila.
Now listen to me very careful. Those who knew their purpose are the ones who said, we are not going to eat this food.
Kwa sababu because this food will change our purpose.
Come on, kwa sababu hiki chakula.
Because this food will desensitize our sensitivity to God, to our God. Watafanya our sensitivity itaenda kwa miungu yao.
Come on. Jesus.
Kwa hiyo walipoambiwa wakule chakula,
And so when they were told to eat that food,
Danieli akasema, wewe uturuhusu tu sie tukule chakula kingine. Alafu Biblia inasema hivi, Papa Donis, walipoletwa
The Bible says, Pastor Donis, when they were brought forth,
wakasema ubadilishe na majina yao,
the Bible says when they were brought forth to the king, they say change their names as well.
maana walikuwa wanaitwa, mstari wa 6, basi katika hao waliokuwepo baadhi ya wana wa Yuda kulikuwa na Danieli, Anania na Mishaeli na Azaria.
So go ahead.
Lakini yes,
The verse 6 says, now from among those of the sons of Judah were Daniel, Hananiah, Mishael, and Azariah.
thank you Jesus. Lakini mkuu wa matowashi, mstari wa 7, akawapa majina mengine, akamuitwa Danieli Belteshaza, Anania akamuita Shadrach, Mishaeli akaitwa Meshach, na Azaria akamuita Abednego. Umeshawahi kuwa unaishi maisha ya kumpendeza Mungu halafu watu wanasema wewe ni mchawi?
Have you ever, and so they changed their names. And the chief of the eunuchs
Umeshawahi kuishi maisha ya kuwaombea wengine alafu ukabadilishiwa jina?
gave them different names. And so, have you ever lived your life as a woman or man of God and people called you a witch?
Kuna wengine hapa Bwana amewaita kama wakombozi katika ukoo zao, lakini ukoo wako unakuita jina jingine,
They changed your identity. And some of you are the saviors of your families, but your family calls you a different name.
wanakuita jina la Mungu wao.
They call you by the name of their God. My God. Jesus.
Hallelujah.
Yes, Lord.
Walijaribu, they tried to change the purpose of Daniel and his people.
Walikuwa wanajaribu kubadilisha kusudi la Danieli na watu wake.
Many of us, we know the power of names.
Wote hapa ndani tunajua nguvu ya majina, jina unalopewa.
Kuna watu wengine unaweza kuwaombea,
There are some people you might pray for them.
kisha a demon will arise inside of them.
Alafu pepo likainuka ndani yao.
And then the demon will say, he has my name.
Alafu lile pepo linasema huyu ana jina langu.
Because the name that you were given was not a clean name.
Kwa sababu lile jina ulipewaga halikuwa jina safi.
The power of the name.
Jesus. Nguvu ya lile jina. My God, my God.
Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba wakakataa kukula kile chakula.
And so in short, they refused to eat that food.
Wakaruhusiwa kula chakula cha kwao wenyewe.
And so they were allowed to eat their own food.
Siku walipokwenda kwa mfalme,
The day they went before the king,
mfalme akagundua wamekuwa 10 times more than wale waliokuwa wamekula.
the king realized that they were 10 times better than those who had eaten the king's food.
Biblia inasema baada ya muda mfupi mfalme akaota ndoto.
And so the Bible says after a little while, the king had a dream.
Mfalme akawaita wachawi na waganga wote
And the king called all the witches and all the eunuchs
ili waweze kumwambia ndoto.
so that they may tell the king about the dream.
Biblia inasema ya kwamba wakamwambia mfalme, tuambie ile ndoto.
And so the Bible says these witches told the king, tell us about that dream.
Mfalme akasema sitawaambia ndoto, nataka ninyi muijue ndoto.
And the king was like, I'm not going to tell you what I dreamed. I want you to tell me what I dreamed.
Wale wafumu na wachawi na waganga wakasema hakuna mtu anaye mwenyewe anaweza akakwambia chenye umeota kama hautawaambia.
And so all of the witches and the false prophets told the king, there's nobody who's going to be able to tell you what you dreamt.
Mfalme akaamuru kwamba wote wauawe.
And so the king instructed that all of them had to be killed. All those witches and the false prophets and everything were to be killed because they could not tell him his dream.
Habari zikamfikia Danieli.
And so this information on all of this news reached Daniel.
Danieli akamuuliza yule mfanyakazi wa mfalme, mbona mfalme amesema statement harsh namna hii?
And so the news reached Daniel, and Daniel asked the king's servant, why is the king so mad? Why would he say something so powerful, so strong?
Nenda akamwambie mfalme kwamba mimi nitaingia na kuomba na kumuuliza Mungu maana yake nini.
And so Daniel told the servant, go tell the king, I'm going to pray and seek and inquire of the Lord about the meaning of all of this.
Hallelujah.
Praise him.
Glory to God.
Glory.
Thank you, Jesus.
Hallelujah.
Open Daniel, 2 Daniel chapter 2. Daniel chapter 2,
The book of Daniel chapter 2.
verse 9.
We're going to read verse 9.
Yes. You can read.
The book of Daniel chapter 2 verse 9. The word says, if you do not make known the dream to me, there is only one decree for you. For you have agreed to speak lying and corrupt words before me till the time has changed. Therefore, tell me the dream, and I shall know that you can give me its interpretation. The Chaldeans answered the king and said, there is not a man on earth who can tell the king's matter. Therefore, no king, lord, or ruler has ever asked such things of any magician, astrologer, or Chaldean. It is a difficult thing that the king requests, and there's no other who can tell it to the king except the gods whose dwelling is not with the flesh.
Did you hear that? Mwenyewe mwenye jibu hili ni Mungu peke yake mwenyewe asiyeishi duniani.
And so did you hear that? The only person who has an answer to this is the God that does not live or dwell with the flesh.
Mstari wa 14.
And we go to verse 14.
Okay, read 14.
Then with counsel and wisdom, Daniel answered to Arioch, the captain of the king's guard, who had gone out to kill the wise men of Babylon. He answered and said to Arioch, the king's captain, why is the decree from the king so urgent? Then Arioch made the decision known to Daniel. So Daniel went in and asked the king to give him time that he might tell the king the interpretation. Then Daniel went to his house and made the decision known to Hananiah, Mishael, and Azariah, his companions, that they might seek mercies from the God of heaven concerning this secret, so that Daniel and his companions might not perish with the rest of the wise men of the Babylon. Then the secret was revealed to Daniel in a night vision. So Daniel blessed the God of heaven. Daniel answered and said, blessed be the name of God forever and ever, for wisdom and might are his.
Yes, God.
And he changes the time and the seasons. He removes kings and raises up kings. He gives wisdom to the wise and knowledge to those who have understanding. He reveals deep and secret things.
Jesus.
He knows what is in the darkness, and light dwells with him.
Amen.
I thank you and praise you, O God of my fathers. You have given me wisdom and might, and have now made known to me what we asked of you. For you have made known to us the king's demand.
Amen.
Hallelujah. Praise him. My God. Jesus.
Mfalme alikuwa anataka waliochaguliwa wafanye kusudi lake.
The king wanted those who were chosen to do his purpose, the king's purpose.
Lakini Shadrach, Meshach and Abednego, hata kama walikuwa katika nchi ya ugeni, walikuwa wanatimiza kusudi lao katika kizazi chao.
But even Shadrach, Meshach, and Abednego, even though they were in a strange land, they were fulfilling the purpose in that generation, in their time.
Remember the title of our message?
Nakumbuka kichwa cha habari cha somo letu.
Kusudi la Mungu katika maisha yako, katika mashambulizi. Kusudi la Mungu, let me remember the way I put it in Swahili.
Yes, the serving the purpose of God in your generation.
Katika
Kulitumikia kusudi la Mungu katikati ya kizazi chako.
ya mashambulizi. Yes.
So
Kulitumikia kusudi la Mungu katika maisha yako katikati ya mashambulizi.
katikati ya mashambulizi.
Hawa watu walikuwa wamechukuliwa mateka, lakini they were born for the purpose of God.
Amen.
Lakini they were taken as slaves.
Right.
Hata kule walikokwenda kwenye mashambulizi, the purpose of God was revealed.
Yeah.
Wale walikuwa wanaabudu miungu mingine, lakini hawa walikuwa wameletwa kuintroduce Mungu wa Israel. Sina mmenipata?
Amen. Amen. Now, even though these people were taken as slaves and they were in the middle of invasion, so to speak, because they were taken as slaves, they were still serving the purpose of God in the middle of the invasion.
This is a wrong one. This is wrong. Hawa ni nyinyi ni watu wrong kuhubiria kichwa la
Yeah, I feel like this is the wrong audience. I feel like, I don't know if you get it. Serving the purpose of God in your life in the middle of the battlefield.
Angekuwa mtu mwingine ahubiri hapa, ningekuwa nimesimama nifanye hivi.
Jesus.
Kwa sababu ya kitu ambacho kinaniingia. Yaani kumbe somebody can tie me like this, but can't tie the will of God in my life.
Uh-huh. Come on.
You can tie me outside, but the thing that chemka inside of me, you can stop it. You can paka mavi mimi, lakini after the third day, alabashando, nitatokea niko clean.
Come on. Kumbe unaweza kunifunga mikono yangu, unaweza kunipaka maji, unaweza kunifanyia vitu vya ajabu, lakini kama niko natumikia kusudi la Mungu, toka leo basikia.
Ay, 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 ay. Jesus. Jesus. You can kill me, but on the third day, Jesus was raised again.
Come on. Tell it.
Waliweka jiwe, they put a stone. Ili Yesu asiweze kufufuka.
Uh-huh. So that Jesus can come out.
But Bible says that angel came and removed the stone.
Come on.
So Jesus can.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise him.
Any kind of stone that they will put for you will work for you.
Yeah, come on. Yeah.
Hallelujah.
Jesus.
Nasema every stone that they'll put against you, that stone will work for you.
Kila jiwe watakaloweka. Hey, my God.
For those things.
My God, my Jesus.
Kwa sababu kila jambo
Because everything
work for good for those who love him.
inafanyika kwa vizuri kwa wale ambao wanampenda Mungu. My God, my Jesus.
Ikiwa umechoshwa,
If you are tired
ikiwa umesingiziwa,
and they speak lies on you, they accused you,
ikiwa kuna ugomvi kwenye familia,
whether there's quarreling in the family,
ikiwa kuna shida ya kiafya,
if there's problems with your health,
ikiwa uliambukizwa maambukizi, aliyekuambukiza alifanya makusudi,
if somebody transmitted something to you purposely, there is still a blood that cleanses all disease.
bado iko damu inayotakasa magonjwa, bado iko damu inaondoa HIV na cancer and everything. Hallelujah, somebody.
Hallelujah.
Inatokana uliitiwa nini?
Yeah.
Inatokana kusudi lako duniani ni nini?
God.
Kwa hiyo kutokana kusudi lako, wakati mwingine Mungu anakausha AIDS ili ufanye kusudi la Mungu.
Uh-huh. Depending on the purpose of God in your life, sometimes God will do miraculous healing.
Hallelujah. Ikiwa ulilishwa sumu.
My God, if you were poisoned, come on.
Unajua kile kipindi kigumu tulipita mimi na Pastor Donis.
Remember the time that we, a very difficult time that Pastor Donis and I went through.
Watu wengi hawajui kama mimi nililishwa sumu.
A lot of you don't know that I was poisoned, actually poisoned. My God, my Jesus.
Na kwa sababu kulikuwa kuna chuki kubwa,
And because there was a lot of hatred,
Kulikuwa kunategemea mtu atakufa.
It was expected that somebody is going to die.
Watu hawakujua kama unaweza ukamshangilia mchawi na usijue.
People didn't realize that you might be cheering for a witch.
Kwa hiyo sumu ambayo nilikuwa nimepewa
And so the poison that I was given,
ili iweze kukamilisha misemo inayosemwa mtaani.
in order for that poisoning to fulfill that which is being spoken out there in the streets in the world.
And this is America. If somebody give you poison, if you go to the hospital, they will know that you're given poison.
Na hapa ni Marekani, mtu akikupa sumu ukaenda kwa hospitali wanajua kwamba umepewa sumu.
So Africa,
This is not Africa.
wanajua.
They know.
Kwa hiyo huwezi kusema kama ni daktari alidanganya.
So you can't say that the doctor lied to me. I was poisoned.
Lakini kwa sababu watu walikuwa na furaha ya kutenda uovu.
But because people were so happy.
Unajua uovu ukikutana na waovu ni hatari.
And so,
Wanazaa tutoto tuovu.
You see, when evil meets evil deeds, it's dangerous.
When evil inakutana na evil desire, ni hatari wewe. Itazala tu, itazala mtoto.
It tends to bear devilish or evil children.
Ni aibu.
It's a shame.
Ni aibu sana.
My God.
Kusudi lako linapopigwa na talaka, kukataliwa,
When your purpose is being attacked by divorce, being unaccepted, being accused of heavy stuff.
kusingiziwa mambo mazito, alafu kusudi lako linapoangaliwa linakuwa so threatened kwamba mpaka watu wanapanga kuvunja ndoa yako, basi ujue hapo ndo mkwasa sasa umekolea sasa.
And so when your purpose is looked at, and your purpose is so threatening that people are planning to destroy you, that's when you know.
Yeah. Yaani mkwasa umekolea mpaka mke wako anasingiziwa kitu, mpaka mume wako anasingiziwa kitu, ili yaani mkwasa ukolee vizuri.
Oh.
Lakini ashukuriwe Bwana wa mabwana, ashukuriwe Bwana anaita na kukuweka signature.
Hallelujah. Come on.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah, Jesus. But,
Unaona hiyo product niliyokuwa leo, wao ndo walinifanya niwe hivyo.
amen. Come on.
Kuna product inatokea, watu wakikupersecute, wana create another product ambao walikuwa hawataki kuiona.
Uh-huh. Uh-huh.
Ndio ina come out arabashana masia ina na masata na bahaya ikina na masonda na bahaya.
Jesus. Hey!
Nilikuwa siwezi kutaja majina wachawi, walikuwa wanajua wachawi wataniroga.
Come on, come on, come on. Come on.
Leo mkiniuzi na wataja.
Yes, ma'am. Hallelujah. Hallelujah.
Ukifanya move mbaya anasema mchungaji so and so mchawi huyo.
Come on. Yes, ma'am.
Ukitikisika anasema msimwamini mchawi huyo, kwa sababu walitengeneza product ya kimungu isiyokuwa nothing.
Hey. Jesus. Hallelujah. My God.
Tuna wachawi makanisani, tuna wachawi wachungaji
We have witches in the church. We have pastors who are witches.
ambao wana tabia ya kuwatokea wachungaji wengine wenye nguvu ya Mungu
And these pastors who are witches, they have a tendency to come into and they threaten you while you're asleep.
na kuwathreat wakati mmelala. Nitawaharibu watoto wako,
I will kill your children.
nitafanya hivi, nitafanya vile.
I will do this and I will do that unto your children.
Wanaact kama dunia hii walipewa wao,
They're acting as if they were given this world.
wanaact kama Columbus walipewa wao,
They're acting as though the Columbus belongs to them.
wanaact kama tuliwazalia sisi watoto.
My God, my Jesus.
Mimi sikuzalia shetani watoto mie, sikukwenda leba mie ili balozi waje usiku kwangu.
Come on.
Baba nye ukuye uone,
Yes, ma'am. Ah, Jesus. Come on.
ukuye kuja nyumbani kwangu next Sunday na kutangaza.
Yes, ma'am. Yes, Lord.
Mie sio wale wake wa mapasteri wanasema unajua yani bwana, mimi nakutangaza hautanifanya chochote.
My Lord. Yes, ma'am.
Wewe si unaloga waziwazi.
Mm-hmm. Jesus.
You witch openly.
Mm-hmm.
If you come in my house and witch my son, why nini sikutaji?
Why can't I tell about you?
I don't care nani anaamini nani haamini.
I'm going to tell who you are.
Kwa sababu kuna wengine ulikuwa unawatokea walikuwa wanaogopa kusema.
Uh-huh.
Bako mafie wengi wanatokewa na mapasteri hapa Columbus usiku.
Mm.
Awasemagani tu wanaogopa.
Mercy, Lord.
Fulani ni mlozi, lakini hata usiseme, mimi nakusema. Nakutamka.
Come on.
Unaona hivi narudia rudia?
Ndio, ndio, ndio.
Niko namueleza aliyekuja nyumbani kwangu kuniroga.
Ndio. Mm-hmm.
Kwa sababu niko nakutambua. Nitakuaibisha katikati ya kabila lako.
Mm.
Nitakuharibia mambo yako katikati ya kabila lako.
Yes, ma'am.
Tuna tabia kuikala katikati ya makabila yetu, tunawalogaloga. Ukafikiri kila kabila huwa linalogwa tu.
My God. Mm.
Jesus. Kuna wengine wanaogopa kulogwa, ataniharibia kazi yangu.
Mm.
Ataniulia watoto wangu. Ataniharibia business yangu.
Mm.
Unajua kazi moja ngumu yenyewe tunayo ni kuwafanya watoto wetu wasizoee na watoto wengine.
Mm-hmm. One of the most difficult things that we have to do is make sure that our children are not mingled or intermingled with other kids.
Raise watoto wenye standard kiasi ambacho even if they will mingle with other children, they will not be lied.
Yes, ma'am. Come on.
Raise watoto in a way wakienda nyumbani kwa mtu akimupa chakula anamwambia asante, nimeshakula nyumbani.
You raise your children in a way that when they go to other people's houses and they were given food, they just say, well, thank you very much, Mama. I ate at home.
Shida ni kwamba tunaishi Marekani kama tunaishi Afrika.
The problem is we live in America as if we live in Africa.
Nikikuja kwako lazima nikule ugali na dagaa.
When these kids go to other people's house or I come to your house, I have to eat something.
Ndio tunauana kule.
That's where we poison each other and we kill each other.
Maana sinajua uliweka nini chakula ulichonipatia. Na tunajua makabila yanayofanya vile yanajua.
We know those people who do this.
We know, tunajua. Yale makabila yanakukupikia chakula ukila unakufa, unajua.
Yes, ma'am. Ndio.
Wanajuana.
Yes, ma'am. Come on.
Njoo wenye kuivuruga hii Columbus.
Ha.
I'm telling you. Columbus ilikuwa inaka ulozi mpaka aina ya watu fulani walipoingia walibadilisha mji.
Tell it.
Tulikuja tuna miaka 27 Columbus.
Tell it.
Sijui unanisikia?
Yes, ma'am.
Kuna grupu la watu lilikuja kwa hii city ikabadilisha amani ya hii city. Wakristo msipoomba, hey, mpaka mtafanya nao miraji.
Mm. Mercy, Lord. Christians, if you're not careful, you might end up getting married to these tribes and these kind of people.
Unaona mtoto wangu huyu
You see my son, Donis Jr.?
aliota ndoto.
My son had a dream.
Yeye nafikiri kuna nawaambia tu story story, aliota ndoto.
You think I'm just telling you a story, and now I'm going to tell you this. He had a dream.
Mimi, I'm not joking.
Uh-huh.
I'm not nobody's friend.
Yes, ma'am.
I'm not here looking for you to be my friend.
You're right?
Sijui mnasikia watu wa Mungu.
Yes, yes.
I love you so much. I will pray for you. I will fast for you, but I'm not here to make friendship.
Mm. Mm-hmm.
Hallelujah. Kwa sababu pale unapoweka friendship, kuna kitu unakuwa unavalishwa, unakuwa huoni.
Hallelujah. Right.
Kwa hiyo mwanangu alikuwa amelala.
And so my son had a dream.
Anasema ikakuja group
And then he said, a group came,
ya wanaume magarso.
a group of men, guys,
Akawagundua ni kabila gani.
and he knew what tribe that group of men was from.
Akawasalimia.
And he greeted those men.
Huyu mtoto ni Mmarekani.
My son is American.
Kwa hiyo hawezi sema uongo.
And he can't lie.
Anasema wale magarso wakaikala chini.
And then he says, those guys who came into the dream sat down.
Alafu group la pili la wafie likaja.
And then another group of women came forth.
Kabila hilo hilo moja.
The same tribe as the guys.
Alafu akasikia Roho Mungu anasema usiwapatie mkono.
And then he heard the Spirit of God tell him, don't shake their hand.
Yaani watu wanakulozi mpaka wanaingia kundoto ya watoto wako. Unaona wana akili yao.
You see how people can bewitch you to the point that your children are dreaming about it.
Alafu nyie mko mnatembea tembea tu mnafikiri mambo ni mema.
My Jesus, mercy, Lord.
Msiwe mnaanza kutuombea. Tunawaswetisha kule.
Come on. Mm.
Basi akasikia sauti inamwambia ndani,
And so my son heard a voice tell him,
usiwasalimie kwa mkono wao.
don't shake their hands.
Fie moyo akasimama.
One of the ladies stood up
Akampatia mkono.
and, stretched her hands forth.
Donis Junior akasema mimi sipeani mikono.
And Donis Jr. said, I don't shake hands.
That girl, that fear, alichange akawa demon.
That woman changed into a demon.
And that group of the souls,
And the group of guys and the group of women,
na lile group la wanawake wakaangukia Doni, wakachange kwa demons.
all of them jumped on Donis and they all changed into demons.
Na walikuwa wanaongea lugha moja.
And they were speaking the same language.
Donis akasema kwa jina la Yesu,
And Donis said, in Away.
Nikamwambia mtoto wangu, damu yetu sisi haichanganyiki na wachawi.
And I said to my son, our blood will never get mixed up with the witch.
Damu yetu sisi haioi wachawi.
Our
Damu yetu sisi hatuwezi kuoa damu iliyokuwa na uasi ndani.
Kwa jina la Yesu.
Nanisikia?
Yes, ma'am.
Haleluya!
Come on.
Kwa maombi nitaomba, kwa kilio nitafanya.
Come on, Lord.
Nikamwambia wewe fanya maombi ya kufunga.
Yesu. So I told my son, fast and pray. Get into a prayer and praying and fasting.
Wametushindwa
They can't, they fail, they can't deal with us.
mpaka wanataka waingize mke
To the point that they want to insert a wife
wa aina yao kwa mtoto wangu.
according to their kind onto my son.
Unajua adui akiwa anakutafuta akakukosa,
Now realize this, when the devil is looking for you and he keeps on missing you, he wants to be among you, in your midst.
anatamani awe among you. God asked the devil in the book of Job, where you come from?
Mungu alimuuliza shetani katika kitabu cha Ayubu, unatoka wapi wewe?
Aseme niko nazunguka zunguka tu.
And the devil said, I'm just roaming, I was just roaming around, walking around.
Mnasikia? Lazima tuombe.
We have to pray.
Mtoto ana fall in love na kila aina ya mtu. Mama tuko tunalonga ndoa. Wewe ulienda kuuliza familia ina nini kule?
Your child is falling in love.
Ndio shida ya Waafrika.
Ndio.
Tunafurahia ndoa, tuangaliaje familia kuna nini mule ndani? Watu washakula nyama za watu. Watu washakula watoto wao wenyewe.
My God. Jesus.
Watu wanafanya mambo ya ajabu. Sasa yeye anaoa.
Yes, Lord.
Unajua anaoa kinyangala gani huko?
My God.
Yaani sisi, mimi nazaa watoto, maisha yangu yote niko najitoa. Naishi sasa washi hapa. Naishi kama mwenyewe mpaka mafuta. Wewe uko unakaa pale unafikiri mtoto wako ataenda kuoa mtoto wako. Si ni wazimu wewe?
Yesu takasa. Yesu tusaidie.
Wazimu.
Ndio.
Yaani wewe utakuvuna usipopanda. Wengine wapande wapande wapande, wewe usogeze kwa matako sasa. Na mie niikale. Ni wakati wa kula.
Oh. Ha.
Nenda kale mwenyewe ulikoroga.
Ndio.
Kabimalizie.
Jesus. Help us, Lord.
Wakristo hawapendaji injili kali.
Christians don't like and
Hizi wanapigiana simu, umesikia kitu chenye papa Nunu, mama Nunu amezungumza. Yaani kule ametutukana bongo, una lolote.
Ndio.
Umeelewa message, unataka confuse wengine. Ndio ni wewe ndio nakusema tena wewe. Unaenda kusema watu ni wewe ndio nakuongelea.
Ndio. Come on.
Usiwachanganye wengine, wako walosi, wewe ndio mlosi.
Come on.
Sijui mnanielewa?
Yes, ma'am.
Watu wanagojekwa ni mapepo. Watu wanapata maajali, nyie mnafikiri ni ajali tu. Watu washatengeneza ajali zamani. Mnakufa familia nzima. Mulizaliwa watu sita, watu wote mnakufa siku moja.
My
Njoo mtu alikala tu pale anasubiri kuchukua nyota za watu. Na sisi Wakristo tumekaa, unajua hakuna injili ya nyota, wewe kala kaka wanaiba nyota.
You see, Christian, we cannot be stupid and not be fooled, because sometimes people die.
Unabaki unatembea sakopo.
The whole family, 6 people die in an accident, all at the same time.
Yeah.
And you're sitting there, you're just saying, oh, it was just an accident.
Ilikuwa tu accident.
No, it was never an accident.
It was planned.
Somebody sat down in the realms of the darkness.
I say it was planned.
Yes, ma'am. Come on. Jesus.
Mulamuke. Muamuke mfanye kusudi lenu la Mungu.
You have to wake up. Wake up and do the purpose of God in your life.
Amka, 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 amka wewe usinziae, Biblia inasema.
Wake up. I want everybody to wake up.
Omba, ombea watoto.
Pray. Pray for your children.
Jaza watoto neno la Mungu.
Fill your children with the Spirit and the Word of God.
Mwenyewe anajaribu kutaka kuchukua mtoto wako msukule.
Ah.
Si unanisikia?
Ndio.
Mwenyewe anafanya hivi, aje kuchukua mtoto msukule leo kule.
Mm-mm.
Huku mtaka kuchukua mumoya, kule tatoka roho mbili kule.
Huh.
Unajua si Wakristo hatuko na ujasiri.
Right. It's true.
Hatuna ujasiri.
Mm-hmm.
Unajua kwa nini wao wana ujasiri? Wanakuwa wamefanya matukio mengi ambayo si hatuyajui.
Ndio.
Kwa sababu hatuyajui wanaendelea.
Mercy, Lord.
Mchawi unataka kumkomesha, umjulishe, umwambie familia, unaona huyu hana lolote sio chochote huyu.
Hey.
Huyu mkiona shida mko napata ni huyu.
Mm-hmm.
Rafiki yangu mmoja alinichekesha kweli.
One of my friends really made me laugh.
Aliniambia mdogo wake
She said one of her sisters
alienda kwa mama mmoja jirani yao kucheza.
went to a neighbor's house Just to play.
Sasa alienda kucheza, alikuwa mzima kabisa.
And then when the sister went to play, she was fine. She was perfect.
Sasa alirudia tumbo limevimba.
When she came back from going to that neighbor's house to play, she came back and her belly was swollen.
Mama yake akamwambia, we, hii tumbo ni nini?
And the mother said, what happened to your stomach? What's in your belly?
Akasema mimi sijui, nilikwenda tu na pale kucheza. Umekula? Hapana, mimi nimeenda kucheza nimerudia tumbo iko kubwa.
And then the sister was like, I don't know what happened, Mama. I just went there to play. I come back and my belly is swollen.
Unajua mama yake akasemaje?
And you know what the mother said?
Simama, simama pale.
The mother said,
Wananichezea wanijua.
come on, come on, my daughter.
Akaenda.
Let's go to that house. They went to that house.
Akamwambia mama, mtoto wangu alikuwa kwako.
And then she went to the house and she said, listen, woman, my child came here to play.
Hakuwa na hii tumbo hii.
She never had this belly.
Nataka uondoe hii tumbo sasa hii.
So what you're going to do is make sure that this belly goes away.
Nakwambia usipoondoa hii tumbo, mimi naambia kijiji kizima viwache na iambia wewe uko mlozi.
And if you don't take this belly away from my daughter, I'm going to tell everybody you are a witch.
Unajua mama alifanyaje?
And you know what the witch did, the lady at the house?
Na wewe Mama Gladys wewe jamani. Yaani
The lady said, you man.
anamfanyia yule mtoto, na wewe nani yani?
Now she's rubbing the girl's belly.
Kitu cha mdogo tu unakifanya kinakuwa mkubwa.
And she was trying
Alimugusa tu hivi na tumbo pia likanyoka. Haikale hapa.
to calm that mother down. And so she touched the child, the girl's belly.
Sisi Kristo sasa
And she kept saying, oh, you're making a big deal out of nothing.
tunajifanya wa kiroho. Hutaki kushambulia mambo. Kwa sababu Yesu alimaliza yote pale Kalvari.
Yes, ma'am. And so this is the problem with us Christians.
Kama alimaliza yote pale Kalvari, kwa nini tunaumwa?
You act so spiritual. You're like, Jesus finished it all at Calvary.
Kama Yesu alimaliza yote pale msalabani, kwa nini tunalogwa?
If Jesus finished everything at Calvary, why are we getting sick?
Kama Yesu alimaliza yote pale Kalvari, mbona tuko masikini? Kama Yesu alimaliza yote msalabani, why tunafunga madivorce?
Why are we being bewitched? Why are people lying on us? Why are we going through divorces?
Manake you live by prayer alone.
My God.
You live by prayer alone.
Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na neno la Mungu. Tusimame.
Yes.
Let us stand.
You live by prayer and the word of God.
Mtu hataishi kwa mkate tu. Ndio kusema ule bugali, samaki, sombe yenyewe unakula yote. Hautaishi kwa ajili ya ile tu.
Man shall not live by bread alone.
Kuna ulimwengu mwingine unafanya kazi.
There's another world.
Haujali kama unakula sombe, unakula ugali, haujali.
That other world does not care if you're eating bread, ugali, rice. It doesn't matter.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sijui kama mmenielewa.
I hope you understand me, people of God.
Hallelujah. I want to hear everybody's voice. Hallelujah.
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 Hey!
Hallelujah.
Hallelujah. Jesus. Praise.
Victory is yours.
Hallelujah. We receive it.
But when you know how to fight.
Come on.
Because the Bible says,
Mm-hmm.
He never promised us to live without battle.
Mm. Yes.
But in the midst of your battles, He will come there.
Mm-hmm. Yes.
Kwenye moto wa Shadrach, Meshach na Abednego, Jesus was one of them.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hallelujah.
My God.
Usiogope moto.
Yes, sir.
Ogopa matokeo.
Don't be scared of the fire that you're going to go through.
Kwa sababu moto unakuintroduce wewe ni nani.
Hallelujah.
Sio kama mnanisikia.
Because the fire will introduce who you are.
Hallelujah.
Yes, ma'am.
Weka mkono wako popote, kama ni tumboni, kichwani, popote unapotaka kufanya.
No, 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 no.
Kama ni madhabahu yangu popote.
Put your hand anywhere you desire.
Hallelujah, in the name of Jesus.
Maybe on your head. Put your hand on your head or your belly.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Father, in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Hallelujah. Inside of our bellies, hallelujah, shall flow the rivers of joy. Hallelujah. We'll ask our pastor to pray for us.
In the name of Jesus, place one hand right here on your forehead. Weka mkono wako mmoja hapa, mwingine weka mkono tumboni. One hand on your forehead and another hand on your belly.
Yes, God.
With your eye closed. Funga macho, funika macho. Sema maneno haya. Sema, Bwana Yesu, niguse kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, niguse kwa jina la Yesu.
Sema tena, Bwana Yesu kwa sauti.
Bwana Yesu, niguse kwa jina la Yesu.
Niguse kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, niguse kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, niguse kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, niguse kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, niguse kwa jina la Yesu.
Now let's pray. Father, in the name of Jesus, there's power in the blood of Jesus.
Father, in the name of Jesus, there is power in the blood of Jesus.
There's power in your name.
There is a power.
Lord, we stand firm in your word.
Hallelujah, yes, God.
Katika jina la Yesu Kristo, in the name of Jesus, if there be any attack of the devil on your people, in the name of Jesus, we evict
In the name of Jesus.
Be delivered in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu. Au nom de Jésus.
Be delivered in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Be healed in the name of Jesus.
Au nom de Jésus.
Be healed in the name of Jesus.
Korabashekerebosa.
Be healed in the name of Jesus. Be healed in the name of Jesus.
Meketerabarabasu. Ponyeka kwa jina la Yesu.
Be redeemed in the name of Jesus.
Ponyeka kwa jina la Yesu.
Be redeemed in the name of Jesus.
Ponyeka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Korabashatararaborebayanderebelebe.
Hey, Jehovah, may your power fill this room. May your anointing fill this room. Oh, Jehovah, may your power fill this room. May your anointing fill this place. Touch your people today. Deliver them, Lord God. Change them. Change them. In the mighty name of Jesus. Change them. In the name of Jesus. Deliver them. Deliver them. Heal them. Heal them. Change them. Katika jina la Yesu.
Jesus.
Katika jina la Yesu.
The name of Jesus.
Kwa damu ya Yesu. Kwa moto.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa moto.
In the name of Jesus.
Kwa moto. Kwa moto.
By fire.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. Hallelujah.
Yes, Lord. Yes, Holy Spirit. Move in the name of Jesus. Holy Spirit, move in the name of Jesus. Holy Spirit, move in the name of Jesus. Holy Spirit, move. May your power move in this room. Touch everybody in the name of Jesus. Touch everybody in the name of Jesus. Touch everybody in the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo, I command fire in your belly. I command the fire in your belly. Fire, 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 fire.
Kwa jina la Yesu. Fire, moto, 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 anga, moto, rika, anga, Jesus.
I break curses on you.
Jesus.
I break curses on your life.
Tunakata kila laana.
I break curses in your life.
Tunakata kila laana katika maisha yako.
I break curses in your life.
Tunakata kila laana katika maisha yako.
I break curses in your life.
Tunakata kila laana kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Esha, esha tarabo, esha ndalalabase, rebababa sandalalabakaya, siketelebelabandelebosi.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Break, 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 break every curse. Break, break, break every curse.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Break in the name of Jesus.
Hallelujah.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Eraboshe, eramanderebekorababaseke, makarebereketerebosa, manderebekorababasikeriosa, matokorababaseke, tikayanderebekorosa, maselebeya, maselebeya, landelaboya, maselebeya, landelebeya.
Jesus. Jesus. Come on, pray. Come on, pray. Pray for yourself. Pray. Break every curse in the name of Jesus. Break every curse in the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Kama umelaaniwa, kama umelaaniwa na wewe hujui, kata, vunja laana.
Jesus. Jesse, Jesse, Orabashatarababos.
Kama umetamkiwa laana, kama umetamkiwa laana, vunja, sema nakataa laana, sema nakataa laana, nakataa laana.
Jesus, Jesus, Jesus.
Sema laana, achilia maisha yangu.
Nakatala, nakatala, kwa jina la Yesu, jina la Yesu,
Sema laana, achilia maisha yangu, achilia watoto wangu, achilia, achilia watoto wangu, achilia maisha yangu.
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, in the name of Jesus.
Sema kwa jina la Yesu, achilia laana in the name of Jesus. Say every curse on my life. Say every curse be broken, be broken, be broken, be broken. Every curse on your life. Come on, break, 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 break. In the name of Jesus.
Jesus.
In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes, Lord. Kwa jina la Yesu. Thank you, Jesus. You are ministering to your people. You are visiting your people. Holy Spirit, thank you. Holy Spirit, thank you. You are visiting your people. You are healing your people. You are breaking every curse. You are breaking every curse. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. You're breaking every curse. Thank you, Jesus. You're changing the people's life. Thank you, Jesus. You're delivering somebody. Thank you, Jesus.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, unaponya mtu kwa jina la Yesu.
You're healing somebody. Katika jina la Yesu. Asante Jehovah. Thank you, Jesus.
Yes, unafungua mtu, unafungua kila laana, kila aina ya laana, tunakataa, tunakataa, tunakataa.
You're breaking somebody's curse. You're breaking somebody's curses. Any kind of curse you're breaking today. You're breaking today. In the name of Jesus. In the Mighty name of Jesus. Ilana mama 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 ndalabo.
Jina la Yesu.
Yana baba baba ya bande keto. Zila na mama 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 ndalabo. Ya randa lebebe. Zikata mama mandolobo. Yakatila na na nememendi. Zikapola na laba. Ina na mama mama ndelelebe. Zekete teta mama mama manda. Malondolobo. Yala na mama mama. Yakota baba. Tarababandele. Yalondelaba. Zukapanelaba. Marobo ya mama mandelebe. In the name of Jesus.
Hallelujah. Hallelujah. Yes, God. Ola la basande lelehia. Yekelelente le mo.
Thank you, Jesus.
Iondo lobo shaka la basi.
Thank you, Jesus.
Ero zamane se.
Thank you, Jesus.
Tufunike kwa neema yako sasa. Tufunike na wingu lako sasa.
Thank you, Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Thank you, Jesus.
Kila mmoja na familia yake. Kila mmoja na watoto wake.
Thank you, Jesus.
Tunafunika nyota zetu, maisha yetu, nyayo zetu.
Father, we thank you now.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Now lift up your hands.
No weapon formed against us will prosper.
Inua mikono yako juu sasa.
In the name of Jesus. Sarabo.
Lift up your hands.
Elarabas.
Say, thank you, Jesus. Thank you for touching me. Sema asante Yesu. Asante kunigusa. Kwa sauti sema asante Yesu. Asante kunigusa. Louder, say thank you, Jesus. Thank you for healing me.
Thank you for healing.
Thank you for touching me.
Thank you for touching.
Thank you for breaking curses off me.
For touching and breaking curses.
Thank you for breaking curses off my life.
Thank you for breaking curses.
Off my life. In the name of Jesus. Come on, in the name of Jesus. Louder, in the name of Jesus. Say amen. Clap your hands for the Lord. Piga Mungu makofi katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu.
My head to my toe.
Unaweza, unaweza, unaweza,
Unaweza, Mwokozi.
unaweza Bwana,
Unaweza, Mwokozi.
unaweza Bwana.
Unaweza,
Come on, sing somebody.
unaweza, unaweza, Mwokozi.
Sing louder. Unaweza Bwana.
Unaweza, Mwokozi.
Unaweza Bwana.
Unaweza,
Hallelujah.
unaweza, unaweza, Mwokozi.
Unaweza Bwana.
Unaweza,
Unaweza
Mwokozi.
Hebu mpigie Mungu makofi tena. Hallelujah. Come on, clap your hands. Kama una mikono piga Mungu makofi tena katika jina la Yesu Kristo. Glory be to Jesus. You may be seated in the presence of God. Unaweza kukaa sasa katika jina, unaweza kukaa katika jina la Yesu. Ni wakati wa kumtolea Mungu sadaka. Wakati wa kumtolea Mungu sadaka. It is time to bring unto the Lord our tithes and our offerings. Ni wakati wa kumletea Mungu sadaka zetu. Tunakwenda kumtolea Mungu sadaka. Jiandae kumletea Mungu sadaka. Na kwa wale ambao, and to those of you who would like to give through Cash App, Zelle, PayPal, please watch the comments there on your Facebook. If you have Facebook, if you don't have Facebook, ask somebody. We'll give you the instructions of how to give. We'll give you instructions. If you want to give by Cash App, ask the usher. If you're giving by Zelle, ask the usher. If you're giving by PayPal, ask the usher. He will give you or she will give you the instructions. Tujiandae kwa sadaka. Tujiandae kwa sadaka.
Palipo Bwana yote yanawezekana, palipo Bwana yanawezekana, palipo Bwana yote yanawezekana, palipo Bwana yanawezekana.
Andaa sadaka, andaa sadaka.
Oh, palipo Bwana, Bwana yote yanawezekana, palipo Bwana yanawezekana.
Alipo Bwana
Kwa Bwana yote ya kwa Bwana Yesu. Haleluya. Hey.
Palipo Bwana yanawezekana,
Yanawezekana yote kwa Bwana Yesu.
yote yanawezekana, yote yanawezekana, palipo Bwana yanawezekana.
Haleluya. Haleluya.
Karibu tumtolee Mungu sadaka. You can bring now your offering. If you're using your phone, if you have given by phone, come and touch the basket with your phone. Mungu awabariki katika jina la Yesu. Katika jina, lete Mungu sadaka. Lete Mungu sadaka. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Mungu akubariki kwa jina la Yesu. Mungu akubariki, Mungu akubariki sana katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu. Hata wale watu wa online, those online,